Miongoni mwa sherehe maarufu kabisa duniani ni ndoa, na tumezoea hasasa katika mila na desturi za hapa Afrika, Tanzania, ndoa hujumuisha mke na mume, mwanamke na mwanaume. Lakini katika tamaduni za wenzetu hasasa Ulaya, Marekani, sasa hivi ndoa haimaanishi lazima awe mwanamke na mwanaume. Inaweza kawa ni mwanamke na mwanamke au mwanaume na mwanaume, na mara nyingi huwa inachanganya, huwezi jua yupi ni mume yupi ni mke. Sasa kuna star ambaye anaitwa Erica Luttrell au Shukran, Erica Shukran Luttrell. Yeye ni mwigizaji mwenye asili ya Tanzania, Canada na Marekani. Amezaliwa na mama yake akiwa ni Mtanzania, baba yake akiwa ni Marekani. Alizaliwa Toronto huko. Sasa amefunga ndoa weekend, amefunga ndoa na mchumba wake ambaye ni mwanamke vile vile. Ameshare moments hizo katika akaunti yake ya Instagram kwa kusema, "So we got married this weekend. It was pretty good. Get set for a heck ton more wedding pics. It is happening and I'm not sorry." Kwamba amefunga ndoa weekend, ilienda vizuri, watu wajiandae kwa picha zingine nyingi zaidi za ndoa za harusi yao. Lakini vile vile haombi radhi, yani hajisikii kama vile amekosea kitu. Najua ujumbe huo una maana kubwa sana, kwa sababu bado kuna mila na familia zingine bado hazielewi kitu kama hiki. Sasa upande wa mama yake ambaye ni Mtanzania, sidhani kama wanaweza wakaelewa something like this. So ameshare picha hii hapa ambapo yupo na huyu sasa si ni mke wake ama ni mama wake, I don't know, pamoja na video ukionekana wanafurahia harusi yao. Na nimepitia peji yake, nimeona kwamba huyu ni mpenzi wake wa muda mrefu sana, amekuwa pamoja na amekuwa akimpost sana na kuweka hashtag ambayo anasema ni Luttrell in love, kwamba amependa Luttrell in love. Comments nyingi sana watu wanampongeza, lakini bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba wengi hawamfahamu kama ana asili ya Tanzania, kwamba mama yake ni Mtanzania. Kwa hiyo kwa wao kule ambako followers wengi ni wa Marekani na watu wa Canada, wanampongeza zaidi. Kwa historia fupi tu ni kwamba Luttrell ni star kweli kweli, ameigiza katika tamthilia na filamu nyingi sana. Filamu ya mwisho ambayo ameigiza inaitwa Steven Universe the Movie kwa upande wa sauti, lakini ameigiza filamu na tamthilia nyingi kweli kweli. Lakini pia ni maarufu mno katika video games, anaweka sauti na mambo kama hayo, anakuwa anacheza kama character. Kwa hiyo she's good, ni maarufu sana. Lakini pia ana dada yake ambaye anaitwa Rachel Luttrell. Huyu naye ni maarufu sana, nadhani kumzidi hata mdogo wake ambaye yeye ameigiza katika TV series maarufu itwayo Stargate Atlantis. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.